Zikiwa zimebaki siku 15 kufanyika uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani nchini, mgombea wa nafasi ya ubunge kwa jimbo la Morogoro mjini Selemani Msindi maarufu kama Afande Sele bado hajazindua kampeni zake kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Robert Mayungu anakuja na taarifa kamili.
Kutokana na mchakamchaka unaoendelea kwa wagombea wa nafasi mbalimbali za kuchaguliwa kuendelea na kampeni katika majimbo mbalimbali, Azam News imefanya mahojiano na mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Morogoro mjini ili kujua nini hatima chama chake kwenye mbio hizi.
Watu lazima wafahamu mimi nipo kwenye chama kipya kichanga, na ili chama cha siasa kijiendeshe, ikiwemo kugharamia vitu kama kampeni, lazima kuwe na ruzuku kutoka kwenye chama. Sasa chama chetu sisi hakina ruzuku. Kiasi kikubwa tunategemea kwenye kuchanga changa, kupita pita, na mara nyingi watu wanaweza kukuchangia kama labda at least chama chako kimeshafanya kitu fulani ambacho wamekiona. Lakini kwa sisi, kwa sababu chama ni kipya, kwa hata wale wadau wa kawaida wanakuwa na hofu, na kwangu mimi pia inazidi kunikwaza kwa vile kikawaida Watanzania wanafahamu sisi ni wasanii, mimi ni msanii mkubwa tu, kwa wanafahamu msanii ni mtu mwenye pesa, kwa hawaamini kama naweza kukosa fungu kwa ajili ya kampeni.
Pia mgombea huyo wa nafasi ya ubunge anatumia fursa hii na kusema dhamira yake kwa wanachama na wasio wanachama ili kupata ushindi kwa chama chake.
Kwa nachowaambia watu ni kwamba tupo kwenye mbio, na mbio hizi ni kati ya sisi wanyonge na wao wenye kila kitu. Kwa mimi naamini kabisa dhamira yangu iko pale pale na mategemeo yangu ni makubwa sana ya kupata ushindi, kwa sababu mimi nasimama upande wa wanyonge. Kwa siamini kama kuna mnyonge atakayenisaliti mimi. Na katika hali ya kawaida wapiga kura wengi ni watu wanyonge. Kwa mimi naamini kabisa kwamba ni tuzidi kuwa imara, tushikane mikono ili mwisho wa siku turudishe Morogoro yetu kwenye mikono yetu wenyewe, kwa sababu inawezekana.
Mchakamchaka wa kampeni unaendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini ambapo utakoma tarehe 24 mwezi wa 10, ikiwa ni siku moja tu kabla ya kupiga kura za kuchagua rais, wabunge na madiwani. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.